Wewe mwenyewe. Kwa hiyo usife na kitu chako peke yako kana kwamba uko peke yako. Kama hapa kanisani tunao viongozi wa idara, tunao viongozi wa kanisa kwa ujumla, tunao wachungaji, tuna viongozi wa zoni. Unapokuwa na changamoto yoyote, usizame peke yako, usinyamaze ukataka kuzama peke yako, kwa sababu unaweza ukamruhusu adui akaingia mpaka chumbani. Unaweza ukamruhusu adui akakukandamiza ukafa, wakati kumbe kuna watu ambao wangesimama na wewe, wangeomba pamoja na wewe, wangekushauri mawili matatu, ungevuka. Amina, mtu wa Mungu. Kanisa ni familia. Kwa Mungu anapokupa kanisa mahali, sehemu ya mahali pamoja pa kuabudia, hiyo ni familia Mungu amekupa, na hiyo familia inaweza ikawa msaada mkubwa katika maisha, katika changamoto mbalimbali, ikakuvusha kwa namna ambayo wewe hukujua. Kupitia kanisa watu wamepata maisha. Kupitia kanisa watu wamejengwa kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu katika ushirika kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Tunapokutana katika ushirika, Biblia inasema kwamba tunapokutana tu kwanza Mungu yupo katikati yetu. Kwa kama Mungu yupo katikati yetu, kuna mambo ambayo anatutendea, anamtendea kila mmoja kulingana na uhitaji wake. Na ndio maana ukienda kanisani mara nyingi unasema, yaani leo mhubiri kama alikuwa ananihubiri mimi, mchungaji, kila mmoja anaona hivyo. Kwa hiyo ina maana mhubiri anaweza kuwahubiri watu 50 kwa mara moja, ila Roho Mtakatifu anajua mahitaji ya kila mmoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya namna kumtumia kila anayesimama kuzungumza na hitaji la kila mmoja. Amina, mtu wa Mungu. Ndio maana tusiache kukusanyika. Unaposikia tu mahali popote pana kusanyiko la wapendwa, watu wenye imani wanaomwamini Mungu, nenda, kwa sababu kanuni inasema tu wanapokusanyika wawili tu, Mungu anasema nipo katikati yao. Kwa hiyo haijalishi watu mko wangapi, mradi tu mko wawili na nia ni kumwabudu Mungu, kumfanyia Mungu ibada, Mungu yupo hapo na Mungu anatenda kulingana na waliopo hapo, anamhudumia kila mmoja anayekuwepo hapo. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tusiache kukusanyika kwa sababu kuna faida za kukusanyika. Ahab anafuatwa na kibaraka wa mfalme, anapewa ujumbe, anakubali yeye peke yake bila kufuata taratibu za kifalme. Wafalme wao wanafanya kazi kwa mabaraza bila kuita wazee na kuwauliza, anakubali. Lakini baadaye anapokuja shauri ambalo silo tena, anaona ngoja niite wazee. Kwa hivyo kuwepo watu ambao wana experience, wana exposure, wameshakutana na vitu vingi. Kuna vitu unaweza ukaviona vigumu, ukashangaa mtu mwenye exposure akwambia tu hapo hapo nenda hivi hivi hivi, ukashangaa jambo hilo limetoka. Ndio maana kuna wazee katikati yetu. Mzee ni mtu yote ambaye ana hekima ya Mungu ndani yake. Amina, mtu wa Mungu. Mtu yote ambaye ni wa Mungu ambaye yupo kanisani hapa, yaani ukikutana leo ukamwambia jambo lako, kuna jambo tu atakushauri mawili matatu, hata anaweza tu akakumbuka neno la Pastor Victor alilosema madhabahuni akakukumbusha, na wewe ukashangaa kupata njia, ukanyoka. Amina, mtu wa Mungu. Kwa mtu yote ambaye ana hekima Mungu ndani yake, huyo anajulikana kama mzee. Kwa hivyo tunaona hapa Ahab akawafuata wazee kuomba ushauri, na wazee wakamwambia usikubali, usikubali. Yamkini wazee wale walikuwa na imani na Mungu, walikuwa wanajua kwamba yupo Mungu wa Israeli, wana historia Mungu alipotoka nao tangu wametoka Misri mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo wana uhakika kwamba Mungu wao huwa amekuwa akiwashindia, haijalishi wana askari wangapi, haijalishi wana vifaa kiasi gani, haijalishi wana elimu kiasi gani, lakini Mungu wao amekuwa akiwashindia. Wana uhakika kwamba Mungu wao amewapa hiyo ardhi waliokanyaga, Mungu wao amewapa kutawala, kumiliki na kutawala. Wana uhakika. Kwa hiyo wanamwambia hapana, usikubali. Amina, mtu wa Mungu. Wakati mwingine inawezekana wewe kiwango chako cha imani kikawa hakikupi uhakika, bado kiko chini kiasi kwamba hakijakupa uhakika wa kuweza kupambana na hila za adui. Lakini kuna mwenzako, mwanazoni mwenzako, mshirika mwenzako, jirani yako, kuna kiongozi wako wa idara, yeye anaweza akakusaidia kwa kiwango chake cha imani akakuvusha. Amina, mtu wa Mungu. So usikae na jambo peke yako. Usikae na jambo peke yako. Adui ana tabia ya kuwakandamiza watu, anamweka mtu peke yake, anaanza kumtenga mtu, anamuisolate. Anamtenga mtu peke yake. Kadri anavyozidi kumtenga ndivyo ambavyo anazidi kumkandamiza kwa upande mwingine. Mwisho wa siku ndo unasikia watu wamejinyonga, unasikia watoto wamejinyonga, wamefanya nini. Unashangaa mtoto anakuwa bullied, huko shuleni wenzake wanamuonea, wanamsema vibaya, wanafanya nini? Lengo ni nini? Adui anataka yule mtoto akae peke yake, baadaye amuingizie roho zake chafu, amuingizie hila zake, alafu baadaye unasikia mtoto wa miaka 10 amejinyonga. Kwa nini? Hakupata watu wa kumjenga, hakupata watu wa kumpa ujasiri na kujiamini kwamba hapana, usikubali kuonewa, wewe unaweza, usikubali mtoto akukandamize. Hakupata watu wa kumtia moyo. Na ndio maana Kanisa tunakumbushwa hapa pia kwamba ukiona mwenzako haonekani, hapatikani, usinyamaze kimya. Jaribu hata kumwandikia message, mpendwa, nimekumisi, sijakuona siku nyingi. Mpendwa, unaendeleaje? Mtumie hata mstari wa neno la Mungu tu, kuna kitu utamsaidia, kwa sababu yamkini adui amemtenga, anataka kummaliza pale alipo. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tusichukulie tu poa, tunaona mtu hatumuoni, tunaona tu kwamba ni kawaida. Hapana. Hata kama hashiriki taratibu zetu, labda anasema huyo bwana kwanza hata hashirikiki labda zoni kwa mfano. Hatumuonagi akishiriki na sisi kwenye zoni. Hapana, tusimwache. Biblia inasema kwamba hivi Yesu Kristo huwa anaacha 99 anamfuata mmoja mmoja akamrejesha. Hiyo roho ya kumtafuta mmoja na kumrejesha ituingie leo katika jina la Yesu Kristo. Tukitafute yule mmoja ambaye hayupo, ambaye hatujamuona muda mrefu, tumtafute huyo mmoja tumrejeshe. Kwa namna hiyo tunamwambukiza mtu pendo la Mungu. Kwa namna hiyo mtu anaona kwamba pale pana Mungu, pale nilisaidika 1 2 3. Amina, mtu wa Mungu. Tusichukulie poa, kwa sababu kuna mtu mwingine amekuwa intimidated, amejiona mnyonge, amejiona mdogo, amejiona hawezi. Ahabu alishajiona kabisa kwamba hataweza. Akiangalia wanajeshi wake anasema wanajeshi wenyewe wako wachache. Anaona kabisa kwamba yani vitu alivyonavyo katika macho ya mwili haviwezekani, na imani yake kwa Mungu pia iko chini. Lakini kwa msaada wa wazee Ahabu akaweza kutoka. Amina, mtu wa Mungu. Ahabu akamwambia mfalme, akamwambia baraka wa mfalme kwamba sikubali, haitawezekana, kwamba hamwezi kuja mkatusearch mkaingia mpaka vyumbani mwetu mkachukua kila kitu, haiwezekani. Alipata confidence kutoka kwa wazee, kwa hiyo akajikuta kwamba amejisimamia. Utakapokuwa unamtia mwenzako moyo, unampa confidence. Utakapokuwa unawatia watoto wako moyo, mtoto anakuja anakuambia mambo ya shuleni, anakuambia namna ambavyo mwenzake kamtania, kamfanya nini, wewe unaambia nyamaza, nenda, fanya hivi. Hizo sio lugha, mtu wa Mungu. Hebu tujaribu pia kuwapa sikio na kuwasikiliza. Kuna vitu utamsaidia mtoto, utamtoa katika mikandamizo ambayo mwisho wa siku itamsaidia kuwa mtu anayejielewa, mtu anayejiamini, mtu ambaye akisimama hivi unaonekana kabisa kwamba umelea jasiri. Amina, mtu wa Mungu. Tuna kazi hiyo ya kulea. Tunalea tuliowazaa kwa kibiolojia, lakini pia tunalea tuliowazaa kiroho, lakini pia tunaleana sisi kwa sisi. Amen. Yeah. Tunajifunza hapa kutoka katika hii sura vitu kadhaa. Kwa hiyo namba moja tumeona kusikia ushauri wa wazee na watu wenye uzoefu. Tumeiona hiyo kama namba moja. Na tunaona kwenye mstari ule wa 7 kwamba mfalme wa Israeli akawaita wazee, wazee wakampa ushauri na akawaambia wale watu kwamba mwende mkaambie mfalme kwamba hatukubali. Lakini pia tunajifunza kwamba Mungu, namba 2, Mungu ni Mungu mwenye nguvu juu ya vyote, juu ya wote. Mungu ni Mungu mwenye nguvu juu ya wote. Tunaona namna ambavyo vita dhidi ya Ben-Hadad na Ahabu ilivyoenda na wana wa Israeli ilivyoenda. Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa na maaskari wengi, walishuka na maaskari wengi, lakini Biblia inasema kwamba maaskari wa wana wa Israeli walikuwa kama vikundi vya mbuzi, yani kwamba walikuwa wachache kama vikundi vya mbuzi, walikuwa wachache. Lakini pamoja na hilo, kwa sababu neno la Mungu lilishakuja na kwa sababu Mungu ni Mungu mweza wa vyote, waliwashinda. Wao wakasema, Washami wakasema, hawa wameshinda kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa mlimani. Kwa sababu tuko kwenye milima, tunapigania kwenye milima. Kwa hiyo Mungu wao huwa anawashindia wakiwa mlimani. Hebu tushuke katika bonde, tutawamudu, anamwambia mfalme wao. Mfalme anasema haya, andaeni uwanja. Wameandaa uwanja, wameenda uwanjani. Sasa Mungu hapendi kudhihakiwa. Alafu tunajifunza kitu hapa. Mungu alipoona kwamba hao watu wananidhihaki. Mungu hataki kudhihakiwa. Wanadhihaki kwamba Mungu ni Mungu wa milimani tu, kwamba hawezi. Hapana, tunajifunza katika Biblia kwamba Mungu ni Mungu wa mahali pote. Mungu ni Mungu anayeweza yote. Katika changamoto yote ambayo unaipitia, jua kabisa kwamba Mungu ni Mungu anayeweza. Sio tu kwamba anaweza jambo fulani tu, au anatenda kwa watu fulani tu, au alitendaga tu huko nyuma, sasa hivi hatendi. Hapana, hata leo, hata sasa, hata hapa hivi leo Mungu anaweza na anatenda. Amina, mtu wa Mungu. Kama aliponya, tunasoma kwenye Biblia kwamba aliponya, hata kwetu sisi tukimwamini Mungu anaponya. Amina, mtu wa Mungu. Kwa Mungu anaweza, na si tu kwamba anaweza mambo fulani, anaweza yote. Na si tu kwamba ana operate katika eneo fulani, ana operate katika maeneo yote. He is omnipresence. Yupo mahali pote wakati wote. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akawaonyesha uungu wake, kwa sababu yeye Mungu hapendi kudhihakiwa. Akawaonyesha uungu wake. Waliposhuka katika bonde, Biblia inasema kwamba walipigwa, walichapwa, alafu 27,000 waliangukiwa na ukuta. Kwa hiyo pamoja na kwamba askari wa Israeli walikuwa wachache, lakini Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Usijiangalie hali yako. Hata kama hali yako iko duni kiasi gani, Mungu anaweza kutumia chochote ulicho nacho. Amina, mtu wa Mungu. Unayo imani, unayo afya njema, unazo nguvu. Amina, mtu wa Mungu. Mungu anaweza akatumia chochote kukufanikisha wewe, kukuvusha. Amina. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu juu ya wote, juu ya vyote. Si tu kwa, usiseme tu historia, yani usije ukaangalia tu kusema kwamba Mungu Bwana, Mungu wewe, Mungu Bwana zamani Bwana, Mungu alikuwa anaponya viwete, hata leo Mungu anaweza kuponya. Ni imani tu. Imani tu. Amen, mtu wa Mungu. Yeah. Namba 3. Kuwa na ujasiri na kujiamini. Tunajifunza kuwa na ujasiri na kujiamini. Wafalme wa Kwanza 20:13. Tunaona pale nabii alimjia Ahab. Katika ule mstari wa 13. Akamjia Ahab mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nao utajua ya kuwa ndimi Bwana. Na mstari wa 14 nasema Ahabu akanena, kwa nani? Mungu anamtuma nabii amwambie Ahabu kwamba nitawatia mikononi mwako. Ahabu imani yake iko chini. Anasema kwa nani? Tena anamwambia kwa mikono yako. Anasema kwa nani? Yaani aamini kama Mungu anaweza akamtumia hata yeye. Mtu wa Mungu, Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Hata wewe ambaye bado huamini, Mungu anaweza kukutumia ili tu yeye kujiheshimisha, ili tu yeye kuonyesha na kudhihirisha ukuu wake, anaweza akamtumia mtu yoyote. Kama hutaki hata kwa moto atakutoa tu ili akutumie. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nabii anamwambia Ahabu kwamba Bwana asema hivi, vijana wa maliwali wa majimbo. Alafu Ahabu anamwambia ni nani atakayewapanga vita? Anamwambia ni wewe. Yamkini umejikataa, yamkini umejiona kama labda sitatoka, yamkini umejiona kwamba labda haiwezekani tena. Inawezekana. Wewe hivyo hivyo ulivyo, kwa hatua zako hizo ulizo nazo, kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Biblia inasema kwa wanadamu yako mambo ambayo hayawezekani, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Mwambie jirani yako, kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. So kama hali inakwambia wewe huwezi, angalia elimu yako, angalia sijui nini yako, angalia sijui ndugu zako, angalia familia zako, angalia kwenu hawajawahi kuendesha hata gari, kwenu hawajawahi hata kufanya hivi. Angalia, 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 mwambie angalia Mungu wangu. Iambie hiyo hali, angalia Mungu wangu. Iambie hiyo hali, angalia Mungu wangu, kwamba inawezekana kwetu kuna vitu haviwezekani, lakini kwa Mungu naye muamini kila kitu kinawezekana. Iambie hiyo hali mpaka itaelewa. Mpaka itaelewa. Sema nayo katika vyumba vyako unapokaa, katika moyo wako, katika tafakari zako, sema na hiyo hali, kwa sababu hali huwa zinakuja zinazungumza ndani, zinazungumza, ukiziruhusu zinakunyong'onyeza moyo, zinanyong'onyeza moyo, mwisho siku roho yako inakuwa dhaifu. Lakini ukizipinga kwa kuletea neno la Mungu ambaye kwa Mungu inawezekana, unaizipa na mifano ya Biblia yale yaliyowezekana katika Biblia, unazionyesha hiyo hali, hali itanyong'onyea tu, itakuacha katika jina la Yesu. Lakini ukiinyamazia ukairuhusu, inakuwa na nguvu, ila ukisimama utaona Mungu ambavyo atajidhihirisha. Kwa hivyo Ahabu aliposikia, nafikiri alichagua tu kumwamini Mungu na aliuona mkono wa Bwana. Ukichagua kumwamini Mungu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, utauona mkono wa Bwana. Amen. Namba 4, tunajifunza habari ya unyenyekevu kwa Mungu. Kwa hivyo Ahabu aliposikia hayo maelekezo kupitia nabii, akaona ushindi na akapanga vikosi, vikaingia kwenye vita. Ile hali ya kukubali msaada wa Mungu, kukubali kuchukua hatua, ni hali ya unyenyekevu. Chukua hatua leo. Yamkini Mungu ameshasema na wewe mara nyingi ameshasema, lakini unakaa tu una step. Yaani unaona tu kama yaani unakosa nguvu. Bwana akupe nguvu asubuhi ya leo ya kuchukua hatua ya kila unalolisikia rohoni mwako, maana huyo ni Roho Mungu anazungumza na wewe katika jina la Yesu. Amina, mtu wa Mungu. Kwa sababu adui ana tabia pia, unapopata sauti ya Roho Mtakatifu anakuambia, adui naye anakuletea ya kwake. Wakati wote chagua ile sauti iliyo sahihi and take action. Amen. Zinapokuja sauti nyingi ndani, chagua ile ambayo unaona kwamba hii ndio Na kwamba nikiichukua hii itaniletea matokeo chanya. Chukua hiyo, fanya. Usijiulize maswali, chukua hiyo, fanya. Kwa imani utamuona Mungu. Amen. Usipofanya unakuwa unachelewa, kwa sababu Mungu hatashuka aje mbele yako hapo akwambie toka toka, nenda nenda. No, Mungu anakuletea neno, anakuletea conviction ndani, anakuletea sauti ndani, neno ndani ambalo linakwambia toka, fanya, toka, nenda. Siku moja tulisikia twenda akitoa ushuhuda hapa, anasikia sauti inamwambia toka, nenda, anaenda. Ndivyo hapo Mungu anafanya kazi na watu wanaomwamini. Amina, mtu wa Mungu. Zamani watu walikuwa wanaletewa manabii, wanakuja kama hivi, nabii anamjia Ahabu, anamwambia Ahabu anatii, anafanya. Lakini wewe sasa hivi unazungumza neno la Mungu, ili neno ndio litakuwa linakuambia. Mara nyingi neno litakuwa linasema na wewe. Unapolisoma neno likakugusa, likakuonyesha kwamba hapo ndo kutoka kwako, hilo ni neno ambalo Mungu amesema na wewe. Tafakari yako yoyote ambayo unaitafakari, ikija tafakari chanya, huyo ni Roho wa Mungu anasema na wewe, chukua hatua, fanya, mtu wa Mungu. Ukichelewa ndio unapojichelewesha. Hautachelewa katika jina la Yesu. Nasema hautachelewa katika jina la Yesu Kristo. Namba 5, ila usipotii ndio unajipelekea kwenye kushindwa na kwenye matatizo makubwa. Utakaa hapo, usipotii utakaa hapo, lakini ukitii ndio kuvuka kwako, ndio kuinuka kwako. Kumbuka mambo ya Mungu hayaji moja kwa moja kama hivi yamekuja complete package. No, mambo ya Mungu yanakuja kama alama, yanaanza kwa alama. Alama kidogo, kwanza kwa sauti. Unapochukua hatua unaona alama kidogo, unaona kama mwanga. Unapoendelea kufanya na kufanya ndivyo ambavyo unaendelea kuperfect na kuona matokeo na kuona msaada wa Mungu. Haji kwamba kama picha kubwa, inakuja kama wazo. Baadaye ukilichukulia hatua unaanza kuona Bwana akikusaidia, akikusaidia, baadaye unafanikiwa. Kwa hivyo usije ukategemea kwamba kitu kitakuja kimekamilika. Hapana, anza kwa imani. Kabidhi kwa Mungu mambo yako, anza kwa imani na utaona mambo yakitendeka. Amina, mtu wa Mungu. Namba 5, tunaona adhabu ya kutokutii, adhabu ya kutokumtii Mungu. Tunajifunza kwa habari ya adhabu ya kutokumtii Mungu. Kwa hiyo baada ya Ahabu kumwachilia huru Ben-Hadad, tunaona Mungu anamlaumu kupitia nabii wake kwa kushindwa kutekeleza amri. Na hii inatufundisha kwamba tunapaswa kuwa waaminifu kwa maagizo ya Mungu. Yale ambayo tuna uhakika Mungu ametuagiza, tuwe waaminifu kwa hayo na tutauona mkono wa Bwana. Amen. Unapopewa agizo lolote la wazi, lifanye. Lifanye. Yaani hata kama uelewi, just tii. Utaona matokeo. Amen. Tunaona namna ambavyo Musa alikuwa akitembea na Mungu. Musa alikuwa anatembea na Mungu kwa kumwambia tufanye hivi, anafanya, anaona matokeo. Fanya hivi, anafanya, anaona matokeo. Hata wewe ni shahidi katika maisha yako, na vitu umesikia ndani ukiambiwa fanya, unafanya na unaona matokeo. Hata mimi najua mambo mengi ambayo nimesikia Mungu akiniambia fanya, nimefanya, nimeona matokeo. Ndivyo ambavyo Mungu anatembea na watu wake. Kwa hivyo tunapaswa kutii sauti ya Mungu, kwa sababu usipotii utapata pia matokeo ambayo ni hasi. Kama ambavyo Ahabu anapata matokeo ambayo ni hasi, anaambiwa kabisa kwamba kifo cha alipopaswa kufa Ben-Hadad utakufa wewe. Kwa Mungu hapendi roho ya kutokutii. Apendezwi kabisa na kutokutii. Mara nyingi amekuwa akiwarudi wana wa Israeli kwa kutokutii. Mara nyingi amekuwa akiwarudi. Mara nyingi amekuwa akiwaacha kwa kutokutii. Tunapokosa utii, tunamfanya Mungu anakaa mbali. Mungu anaweka mkono wake mbali na kuacha utegemee akili zako mwenyewe. Lakini tunapotii, msaada wa Mungu unakuja pamoja nasi. Unakuwa pamoja nasi, tunauona mkono wa Mungu kututetea. Amen. Yeah. Namba 6, tunajifunza kwamba Mungu huonyesha rehema kwa watu wake. Mungu huonyesha rehema kwa watu wake. Kwa hiyo tunaona ingawa Ahabu hakuwa mfalme mwenye haki, lakini Mungu alimuokoa, aliokoa Israeli mara mbili dhidi ya jeshi la Shamu. Mungu aliokoa Israeli wakiwa milimani, aliokoa Israeli wakiwa mabondeni. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni mwaminifu kwa neno lake, kwa sababu alituma neno lake kwamba utawapiga Washamu kwa mkono wako. Kwa hivyo Mungu akajithibitisha, akawapiga kweli. Kwa Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, lakini anaonyesha rehema zake pia kwa watu wake. Kwa hiyo sisi tunapaswa pia kuzitaka rehema za Mungu, kwa sababu Mungu yuko tayari pia kutusaidia tunapozitaka rehema zake. Rehema zake ni mpya kila siku. Amina. Ni kwa rehema zake ndio maana hatuangamii. Kwa hiyo tujue kwamba rehema zake zipo. Kwa hiyo tuzitake kila itwapo leo na tutauona mkono wa Bwana. Amen. Lakini pia tunajifunza Kuhusiana na kujifunza kutokana na makosa. Namba 7, tujifunze kutokana na makosa. Tunaona kabisa kwamba Ahab alipokea msaada wa Mungu lakini hakujifunza kutokana na kosa lake la awali. Na tunaona alishindwa kujifunza kwa sababu kutokana na makosa unaweza ukajikuta kwamba unaingia kwenye matatizo makubwa, lakini pia kuna unaporudia rudia vitu unajenga tabia za mazoea. So tutazame kabisa, kuna vitu, kuna tabia katika maisha hupaswi kuziendekeza kwa sababu utajenga mazoea. Kikanuni wanasema kwamba ukifanya kitu kwa siku 21 kinaanza kuwa tabia yako, na ukikiendeleza kwa siku 90 unakuwa ndo wewe, huwezi kutengana nacho tena. Kwa mfano, mtu akianza tabia ya kunywa pombe, kanywa pombe kwa siku 90 mfululizo, yaani kuacha inabidi tena apate msaada wa process, wa kimchakato kumtoa hapo. Ukiamua unaamka kila siku kuomba kwa siku 90 mfululizo, inakuwa ni tabia yako, huwezi kuiacha. Huwezi kukaa bila kuomba. Ukiamua kila wiki unafunga, let's say umeamua kila Jumatano nitafunga. Kweli kila Jumatano ukiwa mwaminifu unafunga, unafunga mpaka zinapotimia 90. Kwanza zinapotimia tu 21 tayari unaanza kuwa yani una miss. Yaani unajikuta tu hata ukupanga saa nyingine, yani hata hujajua, unashangaa tu siku hiyo hukula kwa sababu ni kitu kiko ndani yako. It's just that. Inakuwa ni maisha yako. Kwa hiyo chochote unachotaka kukifanya, kifanye mara kwa mara. Kama ni kitu cha kiroho, soma. Kama una tabia kusoma neno, lisome mara kwa mara, kwa mwendelezo mara kwa mara. Fanya iwe tabia yako. Zinapotimia siku 21 na kuendelea, inaanza kuwa ni tabia yako na hutaacha. Lakini ukiwa unaenda unaacha, unaenda unaacha, ubongo unaanza kusahau. Kwa hiyo kila unapoanza unaanza upya. Lakini ukienda kwa consistency, kwa mwendelezo, ubongo unashika, inakuwa ni sehemu yako. Ndio maana kama umezoea kuamka saa 12 unaenda kazini, kile unajua wengi hapa hatuchelewi kazini, hata iweje yani kazini hatuchelewi. Kwa mwajiri, hatuchelewi. Kanisani tutachelewa sana, ila kwa mwajiri, hatuchelewi. We, he. Nakwambia yani utashangaa tu hata kama ulilala saa 8, saa 12 umeamka au 11 au saa 10. Yaani hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ubongo umeweka ndani, yani ubongo umesha ratibiwa kwamba saa 11 utaamka unaenda kazini saa 11 Jumatatu. Na ubongo unashika, inakaa hivyo. Kwa hivyo tukijiwekea kwa nidhamu za kimungu, tukajiwekea kwamba yani wewe mwili ukauzoesha, akili yako ukaizoesha kwamba itasoma neno, itaomba, itafunga, itashiriki ibada, yani haitasahau. Wewe ndio utajisahaulisha kwamba we tulia leo, leo siendi kwenye Bible study, lakini akili yenyewe haitasahau, itakukumbusha tu kwamba leo ni Bible study, hata kama uko wapi, Bible study itakukumbusha tu. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze kufanya vitu vya kimungu kwa mwendelezo, kwa marudio, kwa marudio, na itakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Tuache ile tabia ya kurukaruka na kuacha. Tumejifunza leo kwa habari ya kumtegemea Mungu. Tumtegemee Mungu, mtu wa Mungu. Kuna maandiko kadhaa hapa nataka kuwashirikisha. Wakorinto wa, wakati namalizia, Wakorinto wa pili 12:9. Wakorinto wa pili 12:9. Biblia inasema neema yangu ya kutosha, kwa kuwa uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neema yangu ya kutosha, kwa kuwa uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Tunasema tumtegemee Mungu. Neema ya Mungu inatutosha, mtu wa Mungu. Huna haja ya kutegemea akili zako. Neema ya Mungu inakutosha kwa akili zako kufanya kazi. Neema ya Mungu inakutosha kwa chochote ulicho nacho kufaa kwa ajili ya mafanikio yako. Ukiwa na neema ya Mungu, chochote ulicho nacho kitafaa, kitaweza, kitashinda. Lakini bila neema ya Mungu, hivyo vingine vinakuwa havina maana. Ndio maana unakuta kuna watu wana hela, lakini kwa sababu neema ya Mungu haipo, unashangaa kila siku anasumbuka na magonjwa, kila siku yuko huku, yuko huku. Nakumbuka wakati wa COVID-19, yako mataifa ambao watu walikuwa wana hela lakini hawana msaada wa Mungu. Hawawezi kupumua. Anatamani hiyo pumzi ingekuwa inauzwa mahali, maana ana hela zote za kuweza kununua hiyo pumzi, lakini mtu hawezi. Hawezi. Wako watu leo huko tunasikia Marekani kwamba Los Angeles inaungua. Watu wako wana hela, wengine ziko banks, ziko wapi, lakini hawawezi. Neema ya Mungu haipo kuwasaidia. Maana walimkataa, walimdhihaki. Neema ya Mungu ipo ya kutosha. Tunapoitaka, tunapoitumikia, tunapoihitaji kila itwapo leo, tunaponyenyekea kwa sababu ya neema ya Mungu, kwamba hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kila nilicho nacho ni kwa sababu Mungu amekubali kuniweka kuwa wakili tu, lakini si kwamba Nimeshikwa na hivi vitu. Hivi vitu vipo tu kwa sababu mimi ni wakili, nimewekwa kama wakili wa kusimamia hivi vitu. Tukikaa katika mikao hiyo, Mungu neema yake itatutosha na itatimia zaidi na zaidi katika udhaifu wote. Amen. Zaburi 27, Zaburi 27 inasema hawa wanataja magari, hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Unaona Washami walikuwa wanajisifia wana majeshi, Wana askari wa kutosha. Watu wengi wakitaka kwenda mahali popote pale wanajisifia, hey, hela ninayo, sijui akili ninazo, sijui nini ninacho. Mtu wa Mungu, wewe jivunie tu jina la Bwana na utauona wokovu wa Bwana. Amen. Wana wa Israeli walikuwa kama vikundi vya mbuzi mbele ya Washami, lakini kwa sababu walikuwa na Mungu, Mungu aliwasaidia. Mungu alitumia ukuta kuangusha ukuta. From nowhere ukuta umeangukia askari 27,000. That's good. Huyo ni Mungu ambaye ukimwamini anaweza akafanya chochote. Amina, mtu wa Mungu. Isaya 41:10. Isaya 41:10 Mungu anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Yaani mambo yanayokutia hofu, usiogope mtu wa Mungu. Usiogope 2025. Mungu yuko pamoja nawe. Neno limeshatoka kwamba Mungu atajidhihirisha. Tunadhihirishwa, tunadhihirika, tunadhihirisha. Neno limetoka, usiogope. Biblia inasema mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia kwa mkono wangu wenye nguvu. Mkono wa Mungu una nguvu na utakuvusha. Kadri ambavyo unategemea neema ya Mungu na kumwamini Mungu, mkono wa Mungu utakuvusha, hautakuacha. Mungu anapenda kutegemewa na kuaminiwa. Lakini pale ambapo hategemewi na kuaminiwa, anajiweka pembeni. Si unaona wana hao Washami walivyodhihaki Mungu, Mungu akajiweka mbali na wao, sababu wanamdhihaki Mungu, akawatetea wana wa Israeli. Kwa Mungu anapenda kutegemewa. Akiona moyo na nafsi inayomtegemea anajidhihirisha. Mimi na mtu wa Mungu. Unasemaje unamtegemea Mungu wakati unaamka asubuhi tu na njia zako, huna hata kusema Baba, yani najikabidhi kwako Mungu, yani mimi ni wako sina. Yani wewe unaondoka tu na akili zako na mwili wako huo unaenda tu. Mwili ni box tu, mtu wa Mungu. You have to, yani amka, kabidhi Bwana njia zako zote. Naye atanyosha mapito yako. Usiende tu, unapoenda tu unajiexpose. Amina, mtu wa Mungu. Yaani tunatakiwa tumtegemee Mungu, tutadhihirika, tutadhihirisha, tutadhihirishwa katika jina la Yesu Kristo. Warumi 8:31, Biblia inasema Warumi 8:31, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayeweza kuwa kinyume chetu? Mungu akiwa upande wetu hakuna awezaye kuwa kinyume chetu. Atajitutumua, lakini hakuna awezaye kuwa kinyume chetu. Washami walijitutumua, walijisifu, wafalme walikaa, walikunywa, walifanya, walidhihaki, walifanya hivi. Lakini maadamu Mungu alikuwa upande wa Israeli, hakuna aliyeweza kwenda kinyume nao. Wewe ni shahidi ambavyo ukikaa kwa Mungu, namna ambavyo unakuwa na amani, namna ambavyo unakuwa na utulivu wa kufanya mambo, wewe ni shahidi. Namna ambavyo Mungu anakushindia kwenye mambo mbalimbali, wewe ni shahidi. So tumsogelee zaidi, tukae karibu na yeye zaidi kwa kupitia kwa njia ya neno lake, kwa njia ya kuwa na ushirika wa mahali pamoja, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kujisacrifice, kujidhabihu kama tunavyofundishwa sasa hivi. Tukae karibu na Mungu, naye hakuna atakayetuweza. Amina. Samueli 17:47. Samueli wa kwanza 17:47. Samueli wa kwanza 17:47. Tunaona ushindi wa Daudi dhidi ya Goliath. Daudi alivyomshinda Goliath. Daudi alikuwa kijana mdogo tu, lakini alishinda Goliath ambaye alikuwa anapigana na majeshi. Lakini Daudi alimshinda. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa na Mungu. Alimwambia, wewe unanijia kwa fimbo na panga, sasa mimi nakujia kwa nguvu za Mungu wa majeshi Israel. Na vita unaopigana vita yoyote, ujue kabisa kwamba vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo unapoona unapitia changamoto yoyote, mwambie Bwana, pigana kwa niaba yangu. Teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, na utamwona Mungu atasimama. Amina. Yes. Mungu atatupigania 2025. Utadhihirika, utadhihirishwa, utadhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Vitu vya kujifunza kutoka katika hiyo Wafalme 20, vitu nitamalizia hapa, vitu vya msingi. Mungu ni Mungu mwenye nguvu kuliko hali yako. Hali yako yoyote. Hakuna hali yako yoyote. Yaani hata kama siku umejaa hela mifukoni ya kutosha, benki kuna hela, kila mahali kuna hela, lakini Tegemee Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu kuliko chochote ambacho tunacho, na utaona Mungu akijidhihirisha. Lakini pia Mungu huwa analitetea jina lake. Maadamu umelitaja jina la Bwana, umelibeba jina la Bwana, unalitegemea jina la Bwana, Mungu hawezi kuacha aibishwe. Atalitetea jina lake, atakutetea kwa ajili yake, atakupigania kwa ajili yake. Aliwapigania wana wa Israeli ili tu yeye aitwe Mungu. Amen. Lakini pia utii wa mwanadamu ni muhimu kwa baraka za Mungu. Utii wetu ni muhimu, tulishaongea hiyo. Lakini pia kuna dhambi ya kutokuamini na kiburi huwa huchukua nafasi ya neema ya Mungu. Wakati mwingine unakuta mtu akifanikiwa tu kidogo katika Mungu, unashangaa kiburi kinainuka, kutokuamini kunainuka. Mtu anaanza tena kuamini vile vitu alivyonavyo, anaacha kumwamini Mungu, anaacha kumtegemea Mungu, anajiona kwamba yeye ameshakuwa yeye. Hata utakapofanikiwa kiasi gani, endelea kuwa mwaminifu. Mungu atakufanikisha kwa ajili ya mengi zaidi. Usimwache Mungu. Amen. Usimwache Mungu. Naomba usimame pale ulipo.